Bwana Yesu asifiwe. Naomba wimbo kwa dakika 3. In the meantime, mwambie rafiki yako karibu kanisani. Mwambie unapendeza. Hata kama hapendezi kwa macho yako, lakini mwambie unapendeza. Kwa sababu kwa macho ya Mungu anapendeza, si ndio? Unajua binadamu wanajua kujaji watu kwa muonekano wa nje, lakini Mungu anajua jinsi anaweka mambo yake sawa, si ndio? So msalimie tena, mwambie unapendeza. Upande wa kushoto na upande wa kulia, mbele na hata nyuma. Hebu msalimie tu mtu, mwambie unapendeza. Alafu mwambie wewe ni mbarikiwa. Kwa dakika 3 tu tupate wimbo, alafu tuweze kusikiza neno la Mungu kwa ufupi sana, na Mungu ataweza kutubariki sana mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeketi na una uwezo wa kusimama, nitaomba usimame.
You can just worship the Lord. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Na ijulikane, oh, wewe. Oh, na ijulikane, wewe waweza. Oh, na ijulikane wewe watenda mambo maajabu makuu. Na ijulikane duniani kote. Oh, na ijulikane, na ijulikane, oh, na ijulikane, wewe waweza. Na ijulikane duniani kote. Oh,
Na ijulikane duniani.
Oh, sifu Bwana,
Sifu Bwana,
sifu Bwana,
sifu Bwana,
sifu Bwana, Oh, sifu Bwana,
daima. Sifu Bwana,
sifu Bwana,
moyo wangu,
sifu Bwana, moyo wangu, moyo wangu, Oh, inua Bwana,
sifu Bwana, daima. Inua Bwana,
inua Bwana, oh, inua Bwana,
inua Bwana,
inua Bwana,
daima.
oh, inua Bwana,
Inua Bwana,
oh, inua Bwana,
moyo wangu,
moyo wangu,
inua Bwana, moyo wangu daima.
Jehovah, tunakushukuru. We bless your name this afternoon, God. Our hearts are ready to hear from you, Jesus.
How we pray that you're going to minister to us through the power of your Holy Spirit. Father, minister to our souls and bring us back to the heart of worship, God. And so we humble ourselves, Lord, as we trust in you, O God, that your presence is going to carry us throughout this service in the name of Jesus Christ, O God. I am a vessel in your hands, O God. Use me to bring you glory even in today's service, O God. Jehova Mungu, napotea wewe ukaonekane, na shuka chini ukainuliwe katika madhabahu haya, na uwepo wako Bwana ukaonekane kupitia maandiko yako matakatifu. Utukufu na heshima zitakurejelea, na Bwana utukufu wako hatutagusa mwisho wa yote. Maana tumeomba kwa imani tukiwa na imani ya kwamba Bwana umesikia na uko pamoja nasi. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Celebrate the Lord. Mpigie Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Unaweza ukaketi chini. Asante sana. Mungu akubariki kwa kupata muda wa kuwa mahali hapa katika ibada ambayo Kristo ambayo ametupatia mchana wa leo. I want to thank God for this afternoon. Thank you Pastor Lumati kwa kuweza kutuongoza. May God bless you for that wonderful session ambayo umetuelekeza, na Mungu atubariki na pia azidi kuinua mtumishi wa Mungu. Na pia ningependa kusema asante sana kwa uongozi wa kanisa hili in absentia, the host Bishop Reverend Paul Ominde, nimekutana naye asubuhi na akaniambia kwamba nakaribishwa mahali hapa. So I am blessed that I was able to meet Reverend this morning. Paul Ominde, in your absence, Reverend, tunasema asante kutupatia nafasi ya kuweza kuhudumu katika madhabahu haya, na Mwenyezi Mungu akubariki. Asante pia ndugu yangu Damso, thank you for being the link between me and the church kwa kuweza kufika mahali hapa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Nimemjua kwa miaka mingi, na ikifika mambo hii ya kuimba napenda sana na nampenda Mungu. Tumpigie makofi mtumishi wa Mungu, asante sana. Na wote ambao mmefika, huenda nisiwataje majina, but may God bless you, because najua tutakuwa na muda mwingine in the afternoon wa kuweza kujuana sana, si ndio? And so God bless you. Hebu nipungie tu mkono namna hii. Mimi naitwa Dora Manya, wengine wananiita mtoto wa Kiafrika, na nimeokoka na mpenda Kristo, na nyenyekea sana kuwa mahali hapa. Na siku zote mimi husema kupata nafasi ya kuhudumu si kwa sababu mimi ni mtangazaji, lakini kwa sababu mimi ni mmoja pamoja na wewe katika nyumba ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. I am a partaker together with you of the things of the kingdom. I belong to the kingdom of God. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwa wote ambao walimpokea aliwapatia uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hivyo na mimi nilimpokea na akanipatia uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Kwa hivyo siko hapa kwa sababu mimi ni mtangazaji. Basi kuna watangazaji wakubwa basi wangekuwa hapa. Bwana asifiwe. Lakini niko hapa kwa sababu I belong to the kingdom of God, the kingdom ambayo you also belong to it. Bwana Yesu asifiwe. And may God bless you. Nakuwa pale KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Nikiwa hapa miaka mingi iliyopita, manake nafikiri ni mara yangu ya pili kusimama hapa, ha? Na miaka mingi iliyopita, sikumbuki mwaka, lakini nilikuwa station ilikuwa inaitwa Kwetu Radio when I was ministering here. Okay, if I can remember very well. Nilikuwa bado niko Kwetu Radio, nikatoka pale nikaenda Radio Simba, alafu baadaye Mungu akanifungulia milango nikaja kwa serikali. Bwana asifiwe. So serikali iko hapa. So unaweza ukasikiliza Radio Taifa kila asubuhi from 5 a.m. to 10 a.m. Tunapatana mahali pale. Leo sikuwa, kwa wale ambao wananifuatilia kila Jumapili, I've not been there. Na pia for quite some time, for over 3 weeks nilikuwa leave. Kupumzika ni lazima, ukikataa wanakulazimisha. Kwa serikali wanakulazimisha kupumzika. So ndio uzuri pia kwa serikali, eh? So lazima upumzike at some given point. So nilikuwa nimechukua mapumziko machache ama kwa muda mfupi na nimerejea. Wote ambao huwa mnasikiliza KBC, nasema asante na kufuatilia vipindi vyangu. Na ukiwa Nairobi, kwa wewe ambao ungependa kutusikiliza, you listen to us through 92.9 FM. Ukiweka 92.9 FM every day utanipata apart from Saturday kuanzia saa 11 hadi saa 4 za mchana. Imeeleweka, si ndio? And God bless you. Promise me kwamba utasikiliza na Mungu atakubariki sana. Unajua kuna wale wanasemanga kwani KBC bado inakuaga, bado iko. Tena na haitakufa. Tuko pale pia kufanya kazi ya Mungu. Praise the Lord. Mwambie rafiki yako, the heart of worship. The heart of worship. Sawa sawa. Nataka tuangalie maandiko kwa muda ambao Mungu atatupatia, alafu tutaweza kumalizia. Najua tuko na worship experience in the afternoon. So ningependa upate muda mzuri pia wa kuweza kupata nguvu vizuri ili kwamba tuingie katika maabudu ya the afternoon. Lakini wakati ambapo nilikuwa naangalia topic hii nikiambiwa the heart of worship, nikawa najiuliza peke yangu kwamba worship sio kitu kigeni katika kanisa, si ndio? Haya ni mambo ambayo mnafanya kila siku. Labda tunafanya kwa kujua ama kwa kutojua. Na nashukuru Mungu nimesikia watu wa kaunti yangu hapa wengi sana huko mpakani. Watu wa mpakani fanyeni hivi. Wanajua watu wa, mwingine watu wa mpakani mnajifanya mjui kaunti yenye natoka. Huko sisi tuko karibu. Ama mnauliza kaunti gani? Mnatuona tu hivi tunakaa wachache Kenya, lakini enda Uganda. Na unajua pia sisi ni watu ambao kati ya makabila machache we have a king and we have a kingdom, lakini it's not greater than the kingdom of God, of course. Lakini tuko na mfalme. Sawa sawa, Tuko na mfalme. Ako na jina ngumu, anaitwa Mormor. Anyway, sawa sawa. Praise the Lord. So wakati nilikuwa naangalia vizuri na nikawa najiuliza kuna kitu gani kipi ambacho tunaenda kujifunza kuhusu worship. I don't really think there's anything new. Lakini kujikumbusha tu kwamba you need to do this the right way. Okay? Maanake wakati tunaongea kuhusu worship, worship ni kitu ambacho tunasema, I will say katika maneno rahisi ya kwamba kupeana heshima ambayo ni heshima ambayo iko juu ya heshima yote. Worship of, giving honor of the highest value, to someone or to something. Value ambayo ni ya kipekee. Siongei value ya kawaida. Wakati tunazungumzia ibada ni kwamba kupeana heshima ambayo ni ya kipekee, heshima ambayo imepita heshima zote kwa kitu ama kwa mtu ambaye ni mkuu. Na hapa wakati tunazungumzia worship, we are talking about the King of Kings and the Lord of Lords, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. So tunapozungumzia worship tunasema kwamba kupeana heshima, kupeana mamlaka, kupeana ibada ya kiheshima ya kipekee, ya dhamani isiyokuwa ya kawaida kwa mtu pia ambaye si wa kawaida. Na hapa tunamzungumzia Mungu wetu ambaye ametukomboa kutoka katika dhambi na akatuweka katika ufalme wa nuru. The Bible says that he has redeemed us from darkness na ametuleta katika ufalme wa nuru. Bwana asifiwe. So when you talk about worship, it's giving honor, giving a lot of value, giving a lot of esteem to someone who is higher than you. Na hapa tunazungumzia Mungu wetu. Najua ukienda katika watu ambao wanafanya sheria utasikia your highness, utasikia your lordship. That is still worship. But hapa tunazungumzia kuhusu kumwabudu Mungu wetu ambaye ni Mungu wa miungu na ni mfalme wa wafalme. Praise the Lord. And so I want to encourage you that first of all you have to recognize kwamba God is great for you to be able to worship him. Lazima utambue kwamba Mungu ni mkuu ndio ukaweze kumwabudu. Kitu cha ajabu kuhusu ibada ni kwamba huwezi ukaabudu kitu ambacho hujui, ama huwezi ukaabudu mtu ambaye hujui. Hata watu ambao wanaabudu binadamu wanajua hao binadamu ni akina nani. Si kuna watu wanaabudu binadamu? Wewe unafikiria hawako, lakini labda wewe ni mmoja wao. Kama anko yako kwa mfano ana thamani kubwa kuliko Mungu katika maisha yako, inamaanisha kwamba unamwabudu. And by the way, kama kuna kitu ambacho Mungu anachukia katika maabudu ni kitu inaitwa idol worship. Na akasema in the 10 Commandments kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Na sasa siku hizi tunafikiria tu kwamba tukisema miungu tunafikiria labda ni sanamu ambayo imechongwa, unafikiria ni ng'ombe amewekwa hapo, unafikiria ni vitu vingine. But I want to challenge you today kwamba idol worship is worshiping anything that takes the place of God. Oh, Bwana asifiwe. Yaani kuabudu sanamu inamaanisha unaabudu kitu chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu. Yaani wakati unachukua kitu kingine ambacho unakipatia dhamana kuliko Mungu, ina maana kwamba unaabudu sanamu. So kama kazi yako unaiabudu kuliko Mungu, basi kazi yako ni sanamu. Bwana asifiwe. Kama watoto wako unawaabudu, unawadhamini kuliko Mungu, basi hao watoto ni sanamu. Kama mume wako ni mkuu ama mke wako ni mkuu kuliko Mungu katika maisha yako, basi hiyo ndio sanamu yako. Anything that takes the place of God is an idol. Kitu chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu ni sanamu. Iwe ni social media, iwe ni Facebook, iwe ni TikTok. Yani wewe, that one takes more than that which you're supposed to give to God, that becomes idol worship. But I pray today kwamba tukumbuke kwamba God is yearning for our worship. Mungu anatamani sana ibada yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani ibada yetu. God is yearning for our worship. Na tutaingia kwenye maandiko ambayo nilipewa pale in John chapter 4. God is yearning for our worship. But before we even worship, the question is, do you know whom you worship? Je, unajua yule ambaye unamwabudu? Ninamjua aliye mwamba, Aliyeniokoa ninamjua. Je, unamjua yule ambaye unaabudu? Wakati unaamka unasema kwamba unapiga magoti, unainua mikono, wakati ambapo unapeana moyo wako, unapeana moyo wako kwa mtu ambaye unajua ama unaongozwa na hisia? Do you know God? Bwana asifiwe. You cannot worship that which you do not know. Ukisikia mtu kwa mfano anaabudu mbunge fulani sana, anajua huyo mbunge kwa sababu labda huyo mbunge huwa anamchotea sana, labda huyo kiongozi huwa anamsomeshea watoto, kwa hivyo anaabudu anachokijua. So you cannot worship that which you do not know. And it is my prayer today kwamba tutamjua Mungu ni nani, ili kwamba tumpatie maabudu ambayo Biblia inasema kumwabudu katika roho na katika kweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo swali ni je, unamjua Mungu unayemwabudu? Uliza jirani, unamjua Mungu wako? Muulize tena, unamjua Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe. Do you know your God? Kwa sababu kama humjui Mungu basi utakuwa unabambanya tu. Utajaribu kila kitu, utajaribu hii, utajaribu hii, ukifikiria unampendeza Mungu. So the first step for you to understand worship, lazima ujue Mungu ni nani. Huyo Mungu ambaye unamwabudu ni nani? Who is this God? Na utamjua vipi Mungu kama hauna uhusiano na Mungu? You cannot know God. The first step is having a personal relationship with God. Lazima uanze na kuwa na uhusiano wa kipekee na Mungu. Basi kufanya vile utamjua huyu Mungu ni nani ili tumpatie maabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niseme pia kabla tusome maandiko ni kwamba wakati tunasema kuabudu Mungu, wengine tunafikiria kwamba kuabudu Mungu ni kuja kuimba nyimbo za polepole vile nimeita hao jamaa kuja hapa wakaimba. Worship is not a song only. Ibada sio wimbo ya polepole ya kukufanya ulie mpaka utoe makamasi na machozi. It is more than that. Wakati wengine watu wanabeba na emotions ukafikiria na abudu. Pengine anafikiria vile hakuna lunch kwa nyumba, pengine anafikiria vile hakuna fare ya kwenda ushago, pengine anafikiria vile landlord atakuja kumhanda jioni, pengine anafikiria matatizo chungu nzima, alafu anaanza kulia. And so you think because wameimba wimbo ya polepole, ameinua mikono, anatoa machozi mpaka makamasi, you think they are worshiping. It is more than emotions. Ibada ni zaidi ya emotions. Ibada ni zaidi ya kuimba. Kuimba nyimbo za polepole si kumwabudu. Worship is not for the praise and worship team. Worship sio ya worship leaders. Worship sio hawa waimbaji wamekuwa hapa. Wanatusaidia tu. Worship is a personal thing. Ni kitu cha mtu binafsi. Mambo ya kufikiria watu wa hapa mbele ndio wanafaa kuabudu. Tafadhali tafuta Mungu wako. Wao wanatafuta Mungu wao, wanajenga ufalme wao, wanatengeneza dhahabu yao mbinguni. Worship is not for the worship team. Worship is not for the singers. Worship is not for the leaders. Worship is not for the pastors. Worship ni ya kila mtu ambaye anamtambua Kristo kama Bwana na Mwokozi. Je, unamwabudu Mungu ambaye unamjua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo worship si kuinua mikono na kuimba polepole na kulia. It is a personal encounter. Ni kujua Mungu ni nani. Wakati unatafakari ukuu wa Bwana, unasema Bwana, wakati mwingine unakosa hata maneno. Unasema Bwana nakuadhimisha. Kama unamjua Mungu kama mponyaji Jehova Rafa, basi unamtaja kama Rafa, unamwambia Jehova Rafa, umeniponya, hivyo ninakuabudu. Kama kwako ni Mungu ambaye amekupatia uzima, unamwambia Mungu asante kwa uzima, na kwa hivyo nakuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Worship is not complicated. Worship sio kitu complicated. Ni kitu ambacho kinatoka ndani yako kwa sababu unamjua Mungu ni nani. Unajua amekutoa wapi. Unajua amekusafisha kutoka kwa dhambi gani. Unajua ni vita ngapi amekupigania. Unajua amekutetea mara ngapi. Unajua vipi amekupatia jina jipya. Wengine hatukuwa na majina, wengine hatukuwa hata tunatambulika, wengine hata familia zetu mtu hangekunywa maji, wengine tulikuwa products za umaskini. Lakini ukikumbuka mahali Mungu amekutoa, unasema Mungu niko hapa kukushukuru. Mungu niko hapa kuinua mikono yangu. Wengine hatukuwa tunajiweza kwa vyovyote, wengine hatukujua tutasoma, wengine hatukujua tutahudumu. But when you remember what God has done for you, where he has brought you from, wakati mwingine unapiga magoti na kumwambia Mungu, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Hata kama Hujajibu maombi yangu vile nitaka. Mungu, mimi ni mzima. Mungu, mwaka umeisha, labda sijapata promotion, lakini I am walking. Mungu, tulianza mwaka na watu wengi, leo hawako. Mungu, ajali ilitokea, mimi nikapona. Mimi niko hapa kuabudu. Mungu, nilikuwa hospitali lakini nikatoka. Mungu, watu walikuwa na complications, mimi nikajifungua vizuri. You remember the works of your God and you worship him according to what you think he is and what he has done in your life. Bwana Yesu asifiwe. Worship is not complicated. Worship si ya watu wachache. Lakini je, unamjua Mungu? Unamjua Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kitabu cha John chapter 4 and from verses 19. John chapter 4 from verses 19. Actually nipewa pale verse 23, lakini tuanzie verse 19. Hayo ni maandiko ambayo yanazungumzia kuhusu Yesu na yule mwanamke Msamaria. Wakati Yesu ilibidi apitie Samaria. Actually ni kama hakuwa na mpango, but he had to go through Samaria. Yesu hakuwa na mpango wa kupitia Samaria. But you know, Mungu anajua kuorchestrate mambo. Ikabidi abadilishe jani yake apitie Samaria. Kumbe kulikuwa na mtu pale alihitaji uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema hivi from verse 19. Sir, the woman said, I can see that you are a prophet. Our fathers worshipped on this mountain, but you Jews claim that the place where we must worship is in Jerusalem. Now, tukirudi nyuma kidogo hapo, na unajua hii story, Yesu akutana na yule mwanamke Msamaria, akamuuliza kuhusu mume wake na kadhalika, akajieleza, akajieleza, akamwambia huyu mwanamke, nisaidie maji. Wakaanza gumzo pale, inakuwaje unaniitisha maji? Yesu akamwambia, ungejua nani akuitisha maji basi hata basi ungekuwa unauliza maswali. Lakini hatimaye huyu mwanamke anasema kwamba baada ya wewe kusema kuhusu hata maisha yangu, umeniambia hata yule ambaye niko naye si mume wangu sahihi. Akasema, sir, I see that you are a prophet. Our fathers worshipped on this mountain, but you Jews claim that the place where we must worship is in Jerusalem. Now, unajua pia wakati tunazungumzia worship, kuna watu wanafikiria lazima worship ukiwa mahali fulani. Ona huyu mwanamke vile anaanza complications. Your fathers worshipped on this mountain. Our fathers worshipped on this mountain, but you say blah blah blah. Anaanza kujicomplicate, and that's what most of us think, kwamba worship lazima ukuwe mahali fulani. Worship lazima ati ukuwe hapa kanisani. Worship lazima wakuimbie wimbo kwanza, wakupeleke mbele za uwepo wa Bwana, ndio sasa uanze kuworship. You can worship God anywhere at any time, mahali popote, wakati wowote. Hata kwa ofisi lunch time unaenda unasema asante Mungu kwa hii chakula, dakika 5 kabla ya kurudi ofisi, you can worship God. Unaweza ukaingia msalani ukamwabudu Mungu. You can worship God kama unatembea tu na hakuna mtu anajua. You are connected to the heavens. So worship sio specific place. Worship sio mahali fulani. Unajua kuna watu wanasema Mungu ako tu mahali fulani. Hapana. God is omnipresent. Anapatikana kila mahali. Kwa hivyo you can worship God at any place. Bwana Yesu asifiwe. Ukingoja kuenda kanisani, ukienda katika nchi ambayo hakuna makanisa, so hautaabudu Mungu. Kuna nchi nyingi ambazo there are no churches, there's no Christianity. By virtue of God taking you there, will you not worship God? Utamwabudu tu. Lakini je, utasema sasa Mungu najua hapa hakuna kanisa, sasa Mungu kutaendaje? No. Worship, you can worship God anywhere, mahali popote, wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 21 Biblia inasema, Jesus declared, believe me woman, a time is coming when you will worship the Father, neither on this mountain nor in Jerusalem. Yesu akamwambia muda unakuja, na huo muda ndio huu umefika, ambapo hamtaabudu Mungu Yerusalemu, hamtaabudu Mungu katika hekalu, mtamwabudu Mungu wakati wowote na mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, verse 22, you Samaritans, now listen to this, very important. You Samaritans worship what you do not know. We worship what we do know, for salvation is from the Jews. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akampatia challenge, akamwambia huyu mwanamke yake ilikuwa ni kama alikuwa na udini mwingi ya vile mambo yanafaa kufanywa. Na kuna watu dini imewajaa ya vile mambo yanafaa kufanywa. Unaweza kuwa kanisani, unasikia mtu anakuambia kwa kanisa yetu huwa tuinui mikono. Wewe na kanisa yako shauri yako. Maandiko yanasema namna gani? Si mambo na dini na kutuambia kwa kanisa yetu hatuinui mikono, kwa kanisa yetu hatuchezei Mungu. And the Bible says dance to the Lord, sing to the Lord a new song. Inua mikono yako, the Bible says so. As long as it is in the Bible, it is correct to do it. Bora tu iko kwa Biblia, iko sawa. Kama Iko kwa kanisa yenu ni sawa tu, lakini iko kwa Biblia, sisi tutafanya. Kama Biblia imesema turuke, tutaruka. Kama Biblia imesema tuimbe, tutaimba. Kama Biblia imesema tupige makofi, tutapiga. Kama Biblia imesema tutoe sadaka, tutatoa. By the way, kutoa sadaka is a form of worship. Hata kutoa sadaka ni worship. Unajua watu tunafikiria worship ni kuimba na kutoa hapo na kusaidia sana. Hata kutoa sadaka is worship, is part of worship. Na sadaka ya kwanza ni wewe binafsi. Biblia inasema in the book of Romans chapter 12 from verse 1, that you give up your bodies as living sacrifices, holy and acceptable unto the Lord. Kwamba peaneni mili yenu kama dhabihu iliyo hai. So that is a form of worship. Bwana Yesu asifiwe. So huyu mwanamke alikuwa na udini mwingi. Anajaribu kueleza Yesu, sisi tunafanyaga hivi, sisi tunafanyaga hivi. I am here today to tell you, wacha mambo ya kutuambia sisi watu tunafanya hivi. Biblia inasema namna gani? Je, unajua Mungu ambaye unamwabudu? Na kama unamjua, ni vipi ambavyo anafaa kuabudiwa? Bwana Yesu asifiwe. Anasema you Samaritans worship what you do not know. And that is what is, I can say, tragedy ya kanisa hata siku ya leo. Watu wengi tunaabudu kitu ambacho hatujui. Tushazoea tu. Tunaongea tushazoea, Lord I honor you, Lord I worship you, Lord I bless you. Yaani tunasema tu kwa sababu tumezoea. Lakini tukikuuliza, je, unajua unayemwabudu? Do you know your God? Biblia inasema them that know their God shall be strong and they shall do great exploits in the book of Daniel. Wewe unajua Mungu wako. So anasema sisi huwa tunafanya hivi. Wapendwa, tuache kujiweka katika complications mingi. Wapendwa, tutoke katika mambo ya dini. Wapendwa, tujue Biblia inasema nini kuhusu kumwabudu Mungu. Your life itself is supposed to be worship. Bwana Yesu asifiwe. Guza jirani yako, mwambie aache kulala. Bwana asifiwe. Mwambie jirani wacha kulala. Mwambie wacha kulala. You Samaritans worship what you do not know. We worship what we know. Mimi naomba leo kuwe kati ya wale ambao wanasema najua naye muabudu. Ukimjua Mungu wako hakuna kitu ambacho kitakusheka. Ukimjua Mungu wako utamwabudu na confidence. Ukimjua Mungu wako hata kama kuna vita katika mahali pako pa kazi, ukiingia pale unaingia na ujasiri, kwa sababu unajua nimebeba Mungu ambaye anaweza kusawazisha mambo. Ukijua Mungu wako katika maisha hakuna kitu ambacho kitakusheka. Hata zikikuja zinakutingiza kidogo, lakini unakumbuka niko na Mungu ambaye anapigana vita. Bwana Yesu asifiwe. You worship what you do not know, but we know. Sisi tunajua. Kama hujui, want to introduce you to our God. Tunajua tunayemwabudu. Mungu ambaye anajua kutetea watu wake. Mungu ambaye anasamehe dhambi. Mungu ambaye anapeana nafasi ya pili. Mungu ambaye kupitia kwa damu ya Yesu anatutakasa. Mungu ambaye he does not judge you by what he sees. Mungu ambaye anajua kwamba yes, I know your background, but your background is not supposed to determine where you are going. We know this God. Tumemuonja, tumemthibitisha, tunajua yuko hai. Kwa hivyo tunasimulia kile ambacho tunajua. Do you know your God? Ukisahau kila kitu leo, kumbuka nilikuuliza swali, je, unamjua Mungu wako? Unajua huyo Mungu ambaye unaabudu? Na kama hujui, sasa rudi ufanye homework. Mwambie Mungu, nataka nikujue, nataka nikufahamu. Paulo anasema katika Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 20 kama sijakosea, that I may know him and the power of his resurrection, kwamba nimjue pamoja na nguvu za ufufuo wake. Wewe sijui unataka kujua nini, unataka kujua nani? Paulo anasema that I may know him, that I may know God. Wapendwa, tutamani kujua Mungu. Ukimjua Mungu, mambo ya sahihi hayatakupotosha. Manabii wa uongo hawatakupotosha. Hatutakuona kwa TV ukihangaika kwa sababu unasema ulipoteza mali, sijui uliambiwa ufanye nini ukafanya nini, kwa sababu unamjua Mungu. The Bible says, my people perish for lack of knowledge. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, hawamjui Mungu wao. Lakini ukimjua Mungu, hata manabii wa uongo wakija, basi wewe utasimama kwa sababu unajua Mungu ni nani. Utashika maandiko, utakwamilia pale pale, utamshikilia Mungu. Hata leo kwa bahati mbaya wakiintroduce kitu ambacho si cha kiungu hapa, wewe utasema hapana, kwa sababu unamjua Mungu. Bwana asifiwe. But I thank God for this place. That is a place of worship. It is the house of God. It is Bethel, the house of God. It is the house of bread.
Natamani sana wakati ambapo tutamwabudu Mungu vile Biblia inasema tunaelekea pale, tukimwabudu Mungu vile Mungu anataka, watu mataifa watakuja katika nyumba ya Mungu. We will see healing. We will not struggle to call for altar calls. Mtu atasikia tu, anasikia kuokoka. Mtu ataingia tu atasema hapana, kuna kitu tofauti kuhusu mahali hapa, because watu wa mahali pale wamejua Mungu wao ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Now the Bible says in verse 23, which is our core verse, verse 22, the Samaritans worship what you do not know. We worship what we do know, for salvation is from the Jews. Verse 23, yet a time is coming, and a time has now come, when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth, for they are the kind of worshippers that the Father seeks. Oh my goodness. A time is coming, and the time is now, when the true worshippers of God will worship the Father in spirit and truth, for the Father is seeking such to worship him. Say amen. Yesu anasema wakati unakuja na wakati umefika. Wakati umefika. Kama si sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni sasa hivi wakati umefika kwamba waabuduo halisi, Biblia inasema watamwabudu Mungu kwa watamwabudu Mungu namna gani? Yes, the true worshipers. Lakini sasa inakuja nayo sasa ipo. Ilikuwa kwanza tunaambiwa inakuja, lakini sasa imeshatimia kwamba ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na si Baba Raila Amolo Odinga. Tunazungumzia Baba wetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na katika kweli, maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Now listen to me. Biblia inasema kwamba Mungu ama Baba anatafuta. Anytime kitu kinatafutwa inamaanisha kwamba either kimepotea ama hakipatikani kwa urahisi. Mambo ni haya, sio? Wakati unasikia mtu anaenda kutafuta kazi, hiyo kazi inamaanisha kwamba haiko tu mahali penye anaenda na kuchukua ama aende na apewe. Hiyo kazi iko mahali, lakini anaenda itamchukua juhudi zaidi. It is not just available. Anafaa aende akaitafute. So anytime someone is looking for something, either that thing is not there, it is lost or it is misplaced. Hicho kitu hakiko, ama kilikuwepo lakini kuna mahali kimepotelea hapa katikati, ama hicho kitu sio rahisi kupata. Now, God says, the Bible says God is seeking. Mungu anatafuta. God is seeking. Biblia inaposema kwamba seek and you will find, inamaanisha kwamba hiyo kitu sio, you have to do some extra effort kupata hicho kitu. So when God says, or the Bible says, God is seeking, inamaanisha kwamba hao watu they are very rare kupatikana. Are we together? Hao watu ambao Mungu anatafuta hawapatikani kwa urahisi. Wako wengi, tuko hapa wote, lakini Mungu bado atakuja kutafuta katikati yetu. Inamaanisha kwamba tunaweza tuko hapa tunaabudu, lakini hatuabudu katika roho na katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Salimia jirani tena, mwambie karibu tunamaliza. Just stand on your feet. Najua ile jua ya Disemba imefika ya kukaribisha Januari. Na najua pia umesha shift kwa sababu ni lunch time. Namalizia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ameamka, si ndio? Aya, unaweza ukaketi. Mwambie jipe moyo tunamalizia. So God is seeking. God is seeking. Mungu anatafuta. Na mimi naomba ya kwamba Mungu anapotafuta wewe upatikane. Mimi naomba sana anapotafuta mimi nipatikane. Bwana asifiwe. God is seeking. Mungu anatafuta na people who will worship him, true worshipers. Kumaanisha worshipers ni wengi. Worshipers wako wengi. Worshipers wa mali, worshipers wa watu, worshipers wa shetani, hata worshipers wa Mungu. Lakini anatafuta, underline the word, true worshipers. Waabuduo wa kweli. So unaweza kuwa unaabudu na hauabudu ya ukweli. Unaweza kuwa unafanya tu sarakasi. Unaweza kuwa pia ufanye tu show off. God is looking for truth. Lazima kuwe na ukweli. Maabudu yetu yawe ya ukweli kutoka ndani ya mioyo yetu.
Maabudu yetu yasiyo ya kumpendeza mchungaji. Eti wakati unaomba labda unaongea kwa sauti ili mchungaji asikie kwamba unaomba. Unatumia vocabulary za kutoka Lakeside. God is not interested in your vocabulary. God is interested in truth and sincerity of your heart. Mungu anataka ukweli kutoka ndani ya moyo. Hata ukiomba kwa lugha ya mama na umetoka kwa moyo, afadhali kuliko uombe kwa Kiingereza mingi, God, I am flabbergasted by your grace, na hakuna kitu imetoka ndani ya moyo. Afadhali tumwambie yala mejakaita, orio papa, whatever you can tell him in your own mother tongue, but it's coming from the heart. Not a lot of vocabularies, because you want someone to hear you. Nani alisema kuomba kwa Kiswahili ni dhambi? Nani alisema kuabudu kwa mfano kwa lugha yako ni dhambi? Kwani si Mungu ndiye ameumba haya makabila yote? Kwani si tukimlilia tukimuomba si anasikia? So nani alisema mwabuduo halisi lazima ajikomposa, akuwe na angle fulani tu, you know? Lazima kuna vile na approach God. Now God, I take this opportunity as I start approaching towards your throne. God, I no. My friend, God is interested in truth from your heart. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si Mungu wa sarakasi. Sijasema watu wanaomba kwa sauti na kumwabudu kwa sauti wanafanya sarakasi. Please get my point. My point ni kwamba Mungu anataka ibada ya kweli kutoka ndani ya moyo. I should be finishing. Bwana Yesu asifiwe. So the time is coming and the time is now. Mungu, kama kuna kitu Mungu anatafuta kwa kanisa sasa ni uabuduo halisi katika roho na kweli. Mungu hatafuti sarakasi. Mungu anataka truth. Mungu anataka honesty. Mungu anataka hata akipata mmoja atashukuru. God is seeking. It means wako mahali wanatafutwa ni wachache. May you be found among the few that God is looking for. I pray that I may be found among the few that God is looking for to worship him. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. God is looking. God is seeking. And the time is now. The time is now. It is not tomorrow. It is now that we need to worship God in spirit and in truth. The Bible says God is spirit and his worshipers must worship in spirit and in truth. Mungu mwenyewe ni roho, na wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. As I come to a close here, I want to remind us one thing. And I said already that God, worship is not just singing. Worship is a lifestyle. Ibada ni maisha yako ya kila siku. Unavozungumza, unavovalia, you know how you connect with people. We mama pale kwa ploti, maisha yako ni ibada. Inafaa kuwa ibada. How do you live with people kuanzia Monday mpaka Saturday pale kwa ploti? Ama wewe ndio mama mdomo from Monday to Sunday ama to Saturday in the morning. Alafu Sunday unakuja hapa mtakatifu kabisa. Worship is a lifestyle. Ibada ni maisha ya kila siku. It is not an event. Sio event kama yenye tumepanga. Sio event kama harusi. Harusi ni event. Inakuja na inaenda, si ndio? Matanga ni event. Inakuja na inaenda. Worship is not an event. Worship is a lifestyle. Ibada ni maisha ya kila siku. Maisha ya kila siku. Na hivyo ndivyo tunafaa kuishi. So unapoishi, unapotembea, unapofanya kazi, popote unapofanya biashara, unapolea watoto, katika ndoa, worship is a lifestyle. Ni maisha ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. I want us to come to a close here. And the Bible talks about tayari nimekugusia. And I said God is seeking for worshipers because ni wachache wale ambao wanaabudu kwa roho na kweli. Alafu pia Mungu anatafuta worshipers kwa sababu hawezi kujiabudu. God cannot worship himself. Mungu hawezi kujiabudu. Ndio sababu anatafuta watu wa kumwabudu. Na kama kuna kitu kinafurahisha moyo wa Mungu ni kitu kinaitwa ibada, wapendwa. Alipoumba binadamu in the Garden of Eden, God wanted fellowship with man. And fellowship, brethren, fellowship is worship. Ndio sababu Mungu alikuwa anatembelea Adam kwa bustani la Edeni kila jioni. Alikuwa anakuja jioni anatembea. God's intention was to have fellowship with man through worship. So you have been created to worship God. Nataka ujue hivyo. Mungu ametuumba ili tukaweze kumpatia maabudu. Hiyo mingine yote ni others. But number one thing that God has created us to do ni kumwabudu. And I said worship is just recognizing Mungu ni nani na kumtambua katika huo ufunuo ambao umemjua yeye ni nani. Kama he is the bread of life, if he is the light, if he is the resurrection and the life, he is Jehovah Rohi, Jehovah, whatever name you want to call him.
Recognizing who God is and ascribing that worship and telling him. Si makosa kumwambia, si makosa kumwambia unampenda, si makosa kumwambia alivyo mkuu, si makosa kumwambia alivyo mwaminifu. Kama amekuwa mwema kwako na amekuwa mwaminifu. Let me tell you the simplest way to do worship. You can reflect. Leo ni tarehe 8. Tangu mwaka ulipoanza mpaka leo tarehe 8. Unaweza reflect na useme kwangu Mungu amekuwa kwa mfano mwaminifu. Na uanze kuangalia uaminifu wa Mungu ulivyokuwa mwaka mzima. Hata kumwabudu Mungu kwa dakika 5, kumwambia tu Mungu, you are faithful. You have been faithful. Na kumtajia aliyokutendea, that is worship. Kama kwako Mungu amekuwa mponyaji, yani ulikuwa in and out of the hospital, hivyo hivyo, but God stood with you. You remember that and tell God, to me you have been Jehovah Rapha, umeponya familia yangu. Kama kwako shida ilikuwa chakula, provision, school fees, na ikafika mahali Mungu alikusurprise, he made a way, watoto wakasoma na hukujua watasoma aje, unakumbuka na unaambia Mungu, you have been Jehovah Jireh kwa sababu watoto wangu wamesoma. That is worship. Recognizing who God is na kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. So God has created us to worship him because hawezi kujiabudu. Na kitu kingine muhimu sana ujue ya kwamba no one can worship God for you. Now, that is very important. No one can worship God for you. Someone can pray for you. Someone can come here and pray, and the pastor atakuombea na utatuambia ombea mme wangu na watoto wangu, we will pray for you. We cannot worship God for you. You will do it yourself. Hatutaabudu Mungu kwa niaba yako. Sijui nitasema aje. Hatutakuabudia Mungu. Utamwabudu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. We cannot worship God for you. You can do it yourself. And I want us to take a case study as I finish here of a man called Job. Worship is not to be done as an event vile nimesema. Worship ni ya kila wakati. Worship ni ya wakati mambo ni mazuri na mambo ni mabaya. If there's a good example of a worshiper in the Bible, I call him Job. Tusome ile andiko tumalizie. Job chapter 1 and verse 20. The Bible says in Job chapter 1 and verse 20, very, very fast. Now, wote tunajua hadithi ya anaitwa Ayubu kwa Kiswahili. We know the story of Job. Na kama kuna mtu ambaye Mungu alimjua na alimtambua na akapeana ushuhuda wake, alikuwa Job. Yaani imagine Mungu anapeana ushuhuda wako mahali wewe haupo. Mungu mwenyewe anashuhudia, anasema mtumishi wangu Ayubu ni mwaminifu. He is blameless. Hakuna kitu kizuri. Yaani imagine Mungu anakushuhudia mbele ya watu. God can testify on your behalf. Let me tell you this prophetically. Unaweza kuwa unapitia vita mahali. Things may not be going the way you want. You are not even there. But because of your walk with God, Mungu anakutetea in your absentia. Bwana asifiwe. Mungu unakuta tu haukuwa unasikia tu, by the way unajua kulikuwa hivi na kukakuwa na haukuwa huko. You don't need to be there. God is there. A God who fights your battles. Praise the Lord. The Bible says in Job chapter 1 verse 20, then Job arose, tore his robe and shaved his head, and he fell to the ground and worshipped. What happened here? Tunajua hadithi ya Job. A wealthy man under the sun. Hakukuwa na tajiri kama yeye wakati wake. Mtu alikuwa na camels, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mbuzi, alikuwa na mabinti warembo, wasichana watatu, wavulana 7. Yaani alikuwa na mali kama mali. Lakini ikawa mambo yameanza kugeuka baada ya shetani kumwamulia. Alipopata habari tu kwamba ilianza kuja polepole, watoto wameenda, mifugo wameenda na kadhalika. Na unapoingia chapter 2 and I think verse 7 from chapter 2, unapata sasa baada ya Ayubu kupitia jaribu la kupoteza mali na kupoteza watoto, haikuishia pale. Jaribu linamkujia yeye mwenyewe kupitia afya yake. And therefore anapata upele katika mwili wake. But amidst all these things, I thank God for Job. Hata wakati mke wake alimwambia si umuasi Mungu na ukufe, Ayubu alikumbuka, mimi siwezi nikashindana na Mungu. Ayubu alikumbuka kuna wakati Mungu amekuwa mwema kwetu, maana ni yeye alitubariki na haya mambo yote. Ayubu alikumbuka na akaambia mke wake, kwani tupokee tu mema kutoka kwa Mungu na si tupokee mabaya pia? Akamuuliza mke wake na akakataa kusikiliza sauti ya mke wake. That is why I said worship is personal.
Sio ya mke wako wala ya mume wako. It is personal. So Job, baada ya kupitia hayo mambo yote, Ayubu alifanya kitu kimoja, hakuasi kwa vyovyote vile. Lakini Biblia inasema akararua mavazi yake, akapiga magoti yake na akaabudu Mungu, na akasema, naked I came and naked shall I go back. The Lord has given and the Lord has taken. May his name be praised. Hiyo ndio inaitwa worship. Trusting God in all circumstances. Wakati wa magonjwa na raha, wakati wa shida na furaha, wakati uko nayo ama hauna, wakati huo unamtambua Mungu. That is what we call worship. Mungu hataki tumwabudu wakati tuko na kila kitu kwenye banka. Mungu hataki tumwabudu wakati unalipa rent on time. Mungu hataki kumwabudu kwa sababu uko na kazi nzuri tena sana. Mungu hataki kumwabudu kwa sababu you can dress well and eat well. God wants us to worship at all times. Kuna wakati utakuja ambao hautafurahia. Kuna wakati wa majaribu labda isifikie ya Ayubu. Lakini swali ni je, yatakapokuja hayo mambo, utamwabudu Mungu ama utamlaani Mungu? Utamwabudu Mungu ama utaanza kulalamika? Utamwabudu Mungu ama utaanza kusema wokovu ikae, kanisa ikae, hii kanisa hata mtoto wangu alikuwa mgonjwa hakunitembelea, sijui nani wangu aliaga hawakukuja. My friend, you need to encourage yourself in the Lord. When things go upside down, let us take the example of Job. Piga magoti, mwambie Mungu, hata hili litapita. Mungu, ulikuwa mwaminifu miaka iliyopita, hata leo utanishindania. Unapiga magoti unamwambia bado nitakusifu hata kama nimefutwa kazi, wewe ndio ulinipatia hata hiyo kazi, unaweza ukaprovide ingine. Unapiga magoti unamwambia wewe ulinipatia hawa watoto, Mungu provide their school fees hata kama ametumwa nyumbani. You tell God, when all is said and done, Mungu utabaki kuwa Mungu na nitakuabudu. Stand up on your feet. And I pray that today tutagundua kwamba ibada sio wakati tu mambo yako sawa unaambia Mungu asante kwa kila kitu, but trusting God at all times, because he is the God of the mountains, God of the valleys, the God when things are okay and when things are not okay. If you can worship God wakati wa majonzi, then you know God. Kama unaweza ukamwabudu Mungu wakati hauna kazi, unaangalia hivi hakuna chakula kwa nyumba, na unaambia Mungu sina kitu cha kukula, hata nguvu sina, lakini Mungu hii nguvu kidogo niko nayo na kuabudu, then you are a worshipper. Kama vita vinaweza kuwa vingi katika ndoa, na bado utaambia Mungu na imani kwamba ni wewe ulinipatie hii ndoa, Mungu nitakuabudu hadi mambo yawe sawa. Lift up your hands and worship God. Thank you, Jesus. Lord, teach us how to worship you in good times and in bad times. Help us to know how to worship you, because you are the God of all creation, the God of all times, the God of the good times and the bad times. God, help us to worship you in the spirit and in truth, that even as you seek worshipers today, that we shall be found among the many worshipers that God you are going to seek. Mwambie tu Mungu nifunze kukuabudu. Mwambie Mungu nifunze kukuabudu. Mwambie Mungu nataka nikujue, nataka nikufahamu, nataka Mungu nikuishie, nataka nikutambue kama Mungu katika maisha yangu. Baba, ninaliabudu na kuliinua jina lako, maana wewe ni Mungu na katika yote utabaki kuwa Mungu. Huenda hujajibu maombi yangu nilivyotaka, lakini bado haijakubadilisha. Wewe bado ni Mungu. Huenda hujaponya niliyemwombea, lakini bado wewe ni Mungu. Baba, ninakuamini katika mazuri na katika mabaya, kwamba wewe bado ni Mungu katika maisha yetu. Tufunze kukuabudu, tufunze kukuabudu, tufunze kukuabudu Mtakatifu. Lord, teach us how to worship you, O God. Tufunze kukuabudu Bwana, tufunze kukuabudu Bwana. Bwana, tusamehe wakati tumekuwa na miungu mingine katika maisha yetu. Tusamehe wakati ambapo tumeabudu kazi zetu, wengine tumeabudu watoto wetu, wengine tumeabudu pesa zetu, wengine tumeabudu mishahara yetu, wengine tumeabudu mali tulionayo, wengine Bwana tumeabudu hata wachungaji, wengine tumeabudu wazazi wetu. Lakini Mungu, leo tunaomba utusamehe, manake tunatambua Kitu chochote ambacho kinachukua nafasi yako, basi hiyo ni sanamu. Mungu, turejeshe at the heart of worship today. Lord, restore us back to the heart of worship. Take us back to yourself, oh God. Take us back to the heart of worship. Take us back, Lord, when we will worship you in spirit and in truth, oh God. Father, for these are the kind of worshipers that you are seeking today. Thank you, Jesus. Teach us how to worship you in spirit, Lord, and in truth, my Father. Teach us true worship. Teach us true worship, God. Teach us true worship, Father. Teach us how to worship you, Lord, in spirit and in truth, oh God. Lord, we thank you and we bless you because you are our maker. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. And now, Lord, we thank you once again for your word that has come. Maandiko yanasema neno lako haliji bure kutoka katika kinywa chako. Unapolituma neno lako, Bwana, unalituma likatekeleze makusudi yako, na ukasema halitarudi kwako bure. Naomba kwamba hili neno halitakujia bure, bali litatekeleza makusudi ya lile ambalo ulituma neno hili kulitekeleza. Baba, nakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Unaweza kuwa labda umekuja hapa na haujaokoka na unasema, Bwana, ningependa kupeana maisha yangu kwako. You are here and you're not saved. Umekuja hapa tu kwa sababu labda umekuwa ukija ama umekuwa ukienda kanisani lakini hujawahi kuchukua nafasi hata moja kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. You are here probably na haujaokoka na unasema ningependa kuokoka. If you're here, just lift your hand. Kama ungependa kumpatia Kristo maisha yako. Hakuna kitu pia kinafurahisha moyo wa Mungu kuliko kuona watu wakiokoka. Ndio Biblia inasema kuna kuwa na furaha mbinguni wakati nafsi moja inakuja kwa ufalme. You're here and you want to get saved. Mtu yeyote ambaye angependa kupeana maisha yake kwa Kristo. Lord, thank you. The one you gave me, I have spoken. May you follow up your word to fulfill it in accordance to your word. You say the one who planted and the one who put manure are not anything, but he who causes it to grow is the one who is worthy. And Lord, so God, may you cause your word to grow in the hearts and the lives of your children. Thank you for giving me the grace to minister. I speak your blessing upon the leadership of this church in the name of Jesus. May your name be exalted even for the session in the afternoon. God, we want to see you. We want to experience you differently. We want to see you exalted in our lives, and we want to worship you with understanding. For this I pray in Jesus' name. Pigie Bwana makofi mazuri. Amen.
Amen. Imekuwa ya baraka sana. Tunaweza keti. Amen. Vile vile pia mtumishi wa Mungu pia atakuwa na session nyingine ya pili katika worship experience, maana kuanzia saa 8 kamili meli itakuwa inang'oa nanga na wageni wanakuja wengi sana, wengine nao tayari washafika.